Hello, mambo vipi Afrika Mashariki? Jina langu naitwa Sia Mutahaba. Leo utakuwa na mimi kwenye Midundo Online Media Exclusive. Na leo siko peke yangu, niko na Caroli, lakini ningependa kukujumuisha pia kushiriki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Midundo Online Media kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini usisahau pia kusubscribe na kushare. By the way, leo niko na mdada hapa mrembo kweli kweli, anaitwa Caroli Anande. Caroli, karibu.
Asante sana dada Sia.
Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Hapa pako vizuri, kuna mimea mimea, basi yani ndo nafurahi.
Caroli, wa Tanzania ama wana Afrika Mashariki wangependa kujua Caroli ni nani?
Okay, kwa ufupi Caroli ni mimi, jina langu nimetotolewa kwenye jina linaitwa Caroline. Tunajua ni jina letu la sijui huko wazungu wa wapi, lakini Anande ni jina la bibi yangu la nyumbani. Kwa hiyo hata mimi kimila ndo nimelichukua. Kwa hiyo Carola Anande ndio jina langu la kisanii. Na mi kwa jina langu kwa kirefu ni Caroline Anande Uliwa, na ni msanii lakini pia ni mwandishi wa utamaduni upande wa magazeti.
By the way, ningependa kuelewa historia yako ya maisha kuanzia uandishi wako ulivyoanza, ulianza kwa mtindo upi na kitu gani kilichokupelekea ukapenda kuwa mwandishi?
Kweli. Mimi nilivyokuwa mdogo sana nilikuwa nina pumu, na nakumbuka wazazi wangu waliponipeleka hospitali nikaambiwa kuna daktari mmoja, sidhani kama alikuwa anafikiria sana, lakini uzuri sijamsema jina, lakini ikawa kwamba imekuwekwa wazi kwamba mimi sitakiwi kucheza. Yaani ile michezo ya kurukaruka kwa nje sitakiwi kucheza. Kwa hiyo basi nikajikuta tangu mdogo napewa vitabu vya kusoma. Kwa hiyo mimi tangu mdogo nikawa napenda magazeti ya Sani, kwenda kuangalia kigazeti. Yaani mimi kusoma soma ndio imekuwa imenikuza mpaka nikaja nikajifunza Kiingereza, nikajikuta ndio huko ndo kuna vitabu vingi vingi. Basi kwa hiyo mpaka ilipofika mimi niko elimu yangu ya tertiary education, elimu ya juu, wanaita elimu ya chuo kikuu. Nikajikuta basi nimeingia kwenye mkondo wa sheria na Bachelor of Arts. Lakini mwisho wa siku nilirudi hapa Dar es Salaam, hiyo ilikuwa India. Nilirudi hapa Dar es Salaam na nikajikuta nimeingia kwenye kikundi cha washairi. Kwa sababu mimi nilipokuwa chuo nilikuwa naandika sana mashairi. Kwa hiyo na hiyo yote ilikuwa ni kutoka kujifunza, kutoka mimi nilisoma kwenye shule mbalimbali, nimesomea shule mbalimbali nyingi hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, lakini chache zilikuwa, moja ilikuwa nani Zimbabwe. Na wanasemaga hamna mwandishi ambaye hasa wa maandishi ambaye hupendi kusoma, kwa sababu wewe pia unaandika maandishi. Kwa hiyo mpaka sasa nina zaidi ya miaka 11 kwenye tasnia hii, na haswa mimi naandikia majarida, na majarida mengi ni ya Kiingereza, kwa hiyo pia najua siongei na Watanzania wengi sana, lakini kwenye uga huo wa waandishi wa utamaduni niko pia kwenye kikundi cha waandishi hapa Afrika nzima kinaitwa cha waandishi wa utamaduni wa majarida haswa, tunajiita waandishi wa utamaduni, kinaitwa Africulture.
Kwa hiyo ulivyorudi Tanzania ama ulivyorudi Afrika, historia yako ya uandishi ilianzia wapi sasa hapo? Tukifikia cause ulishatuambia kwamba wewe ni mwandishi wa majarida na tumeona umeweza kufanya project mbalimbali na watu mbalimbali hapa Afrika. Ilianzaje historia yako ya uandishi sasa hapa Afrika?
Okay. Mi niliajiriwa kwanza na mama moja anaitwa Neema Kambona, na alianzisha consultancy firm ambayo ilikuwa na ofisi sio mbali na hapa Mbezi, na nikaajiriwa kama personal assistant, kama msaidizi wake. Na pale alinipa pia fursa ya kuweza kujianza kuandika kama makala, kalikuwa ni kakolam kwenye gazeti la The Express, na nakumbuka nikakiita I'm an African, kwa sababu nakumbuka nilikuwa najiuliza mbona mimi ni Mwafrika lakini sijui historia yangu. Nimefundishwa elimu nyingi nyingi, lakini mbona hazinipi ile kujua, yani mbona hata makabila hapa ukiniuliza hayo makabila yaliyoko sijui 42, sijui Kiswahili lugha tunazo sijui ngapi, mbona sijazijua? Kwa hiyo ndo nikaanzaga hicho kikolam, alafu bahati nzuri kilinipaga nikaacha kufanya kazi pale. Neema Kambona uliko kokote, asante. Alafu nikitoka pale nikapata kazi pia kwenye jarida ambalo lilikaa kwa muda mfupi tu, lilianzishwa na yule alikuwa Miss Tanzania Nandi Miombela, linaitwa Flair Magazine. Pale nilifanya kazi pia kwa muda mfupi kwenye jarida. Alafu nikatoka hapo nikaajiriwa na Daily News kwa karibu miaka miwili karibu. Na pale sasa ndo nilifundwa kusema kweli kama mwandishi, kwa sababu pale kuna kitu kunaitwa deadline, na mimi nimekwambia historia yangu ilikuwa nimejifunza zaidi mambo ya sheria, kwa hiyo na mambo ya Bachelor of Arts. Kwa hiyo kuja hapo Ni kweli niliwekwa mstari. Sema uzuri kulikuwa kuna jarida pale inaitwa Star, na mhariri wetu alikuwa yuko kwenye maternity leave. Na baadaye aka actually akurudi. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda pale na mwenzangu, tulikuwa tumesoma wote kule chuo India. Kwa hiyo tulijifunza mengi, tulipewa mafundo ya haraka haraka. Na pale kusema kweli nilisema mimi niwashukuru pia, waliniweka sawa. Na baada ya hapo nimejikuta tu kwa namna moja au nyingine, sikujuaga hata naitwa mwandishi wa utamaduni, ni kwamba tu nijikuta napenda kuandika kwenye majarida. Yaani kwamba mimi napenda kuandika hadithi ambayo sio tu moja kwa moja kama wewe hivi, napenda pia kukaa na kuanza kuremba, kuanza kuongelea kitu fulani. Yaani mimi nikikuandikia hapa makala nitasema, ah, she came with her big glasses.
Yani taswira ya picha. Yeah.
Taswira ya picha, yani nitaanza kusema ai, akaja na mama miwani yake. Yaani kuna kitu napendaga kupamba kabla sija.
Yes, kwa hiyo mtu ana assume kwamba okay this, yani hiki ni kitu fulani.
Kweli.
Okay, umeongea kuhusu lugha na nini, kuhusu makabila na nini. Je, ulivyotoka hapo ulifahamu labda kuhusiana na iko kitu ambacho ulikuwa unatamani kukifahamu?
Nadhani ndio kusema kweli ndio safari yangu hapa ya uandishi ambayo inazidi kunipa chachu hata ya kuamka na kuzidi kuandika kazi, kwa sababu tangu hiyo miaka 2000 nilianza 2008 mpaka leo ninazidi kujifunza vitu vingi tu ambavyo ningependa Watanzania wazidi kuvijua na hata Watanzania wazidi kujuzana, tuzidi kujuzana. Maanake kusema kweli tunaposema wahenga wetu walitupa uhuru, lakini pia uhuru ni kwamba ndio ilikuwa mwisho wa vita. Lakini sasa vita ikishaga unakuta gorofa limeanguka, lingine huku ndo hospitali ilikuwa shule. Ndo sasa ile mfarakano ule ndo tuna, mimi nadhani kizazi chetu tuko vizuri kwenye kubaini kwamba kweli hiki sasa hakijarekebika, hiki sasa tuzidi kuhakikisha hii shule sasa inarudi kwa shule, sio hospitali. Yeah, kwa hiyo mimi nadhani ni hivyo kusema.
Usimamizi.
Yes, kuna vitu vingi. Nilijifunza vitu vingi kwa haraka haraka, vyakula vyetu nikaanza kuthamini. Nilipita pale makumbusho ya taifa hii ya hapa Mi Village Museum, ndio ilinipa katika dondoo kubwa ambazo mpaka sasa hivi hata hapa tulipokaa hapa ofisini tumegongana kwa ajili ya dondoo niliyopata nilivyoingia mimi mwenyewe kama Mtanzania mara ya kwanza kwenye ile makumbusho yetu ya taifa pale hapa hapa karibu na nani pale makumbusho kituoni pale. Ehe, ile yale makumbusho pale. Kwa sababu pale ndio ilinionyesha kwamba kumbe Mwafrika sisi wenyewe makabila yetu tulikuwa tuna akili tulivyokuwa tunajenga. Unajua pale ukiangalia unaona nyumba zetu, nyumba za Wairinga tu ndo zilikuwa zina tofali. Makabila mengine yote yalikuwa anajenga na aidha alikuwa anatumia udongo au alikuwa anatumia nyasi kulingana na hali ya hewa iliyopo. Kwa hiyo watu kama huko pwani nyumba zao zilikuwa za nyasi. Na ukizingatia kwamba Waafrika tulikuwa tuna sehemu kubwa, sisi nyumba ni ilikuwa sehemu ya kulala, sio sehemu ya kwenda kukaa na ulikuwa unaenda mtoni kuoga, unaenda kuosha vyombo. Kwa hiyo kuna ile dhana ya kikoloni ikatufanya tudharau, lakini mimi kitu ambacho napenda sana kuandikia sasa hivi ni kuhusu utumiaji vizuri wa mazingira. Na kuna kitu wazungu wanakiita passive building ambacho ndo hicho wakienda pale makumbusho watakwambia wahenga wetu walifanya vizuri. Yaani kwamba walikuwa wanajenga kuzingatia uhalali wa mazingira yetu yalivyo. Yaani walikuwa wanajenga kuzingatia kulinda mazingira. Kwamba sasa mimi siendi kwenda kumuomba Mwiringa aende akanichomee tofali, tupige mafuta kuniletea tofali kule mpaka huku. Kwa nini siangalia hapa hapa? Hapa hapa kwangu vitu vilivyonizunguka hapa vinaweza kunisaidia. Ya, na hicho kilikuwa kinafanyika.
Kwa hiyo ndio upo katika project ya Okoa Mimea Asili.
Ndio, ndo mradi wa Okoa Mimea Asili, tuseme kutangia enzi zile za niko huko naandika wakati huo kukutana na makumbusho mpaka leo, kwa kweli ndio hivyo, nishukuru. Na wewe unanifanya hata nifikirie kweli. Ni kweli.
Okay, tukitoka upande huo sasa katika uandishi tunaona una kofia nyingi kama nilivyokuwa nimemwambia mtazamaji wa Midundo Online Media mara ya kwanza, unafanya music pia. Hebu nielezee kidogo historia yako ya music, maana umeelezea nyingi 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 huko ya sheria and stuff. Okay. Wow. Okay, hebu tueleze sasa muziki ilikuwaje mpaka ukajiona kwamba wewe ni mwanamuziki and you deserve it.
Yeah. I think ndo hapo ni shukuru kwamba wasanii wengi tunavaaga kofia ya usanii. Kwa hiyo ndo hapo utajua jina langu hapa nikiwa msanii ni Carol Anande. Ni kama Beyonce anavyosema ana pull Sasha Fierce. Kwa hiyo ni Carol Anande, mwendo tofauti. Yeah, I don't know, Carol Anande ni kwamba tu nilikuwa napenda kuimba, nilikuwa napenda kuimba tangu mdogo. Wazazi wangu, baba yangu nakumbuka ndo alinipaga CD, yeye anasafiri safiri, kwa hiyo alikuwa analetaga CD za wanamuziki mbalimbali, nikawa nazidi kupenda muziki. Kwa hiyo baada ya muda sasa ilivyofika, nimefika mimi nimerudi huku nafanya kazi Daily News, nakumbuka nikaona tangazo la Tusker Project Fame, nikaingia 2009. Nilishukuru kwamba nilipita mpaka nikawa wa 11 na wa pili kutoka Tanzania.
Wow.
Ndio.
Congratulations.
Asante, asante, asante. Na kutoka huko lakini kile kiuga pale kilitufundisha vitu vingi. Yaani mimi ndo nikatoka pale nikajua kwamba kumbe sijui ni kwamba kipaji cha kuimba ni kitu kimoja, lakini pia kuna kupiga ala ya mziki, kuna kupata manager, kuna kujua kwamba unaweza kuwa na fame, lakini pia fame ni nini. Kwa hiyo kwa kweli barabara yangu imekuwa ndefu, lakini mpaka sasa hivi nadhani ukinifuatilia kwenye Instagram @CarolAnande na hata Facebook Carol Anande, ambayo ni CAROL afu ANANDE, basi utaweza kuona safari yangu, lakini pia utaweza kuona nimekuwa na perform, ni mshairi ambaye napiga ngoma, lakini tasnia yangu tuseme nini, genre ya muziki ambayo napiga mimi ni Afro jazz, nini, Afro jazz spoken word. Na nimejifunza kwa sauti, nilijifunza kwa mwalimu Joet, na ambayo nakumbuka ndo alinifundisha vitu vingi. Tony Joet anaitwa. And yeah, mpaka sasa hivi nafurahi kama hivi mwaka jana tu mwezi wa 12 niliperform pale hapo Trinity Bar kule Oysterbay, Dar es Salaam. And nashukuru kwamba niliweza kujiangalia na mimi mwenyewe kwenye video, hatimaye kusema okay, sawa, sasa hivi naweza kusema pia mimi ni mwanamuziki.
Hongera sana kwa performance mbalimbali nimeona kwenye Instagram page yako kuna Chi and Friends.
Yeah, hii ndo ninayokuambia Chi and Friends ilikuwa ndo ni perform mwezi wa 12 uliopita.
Okay, sawa. And tunaona Oprah ni mtu ambaye unampenda na nitamani leo tumuongelee zaidi kwenye show. Yeah, huyu ni mwandishi lakini huyu pia ni mtu ambaye anatetea mambo ya wanawake. And na kitu ambacho kilimfanya zaidi aweze kuingia humo ni kutokana na yeye vitu ambavyo amefanyiwa huko mwanzo, akaona si mbaya nisogee zaidi katika kumtetea mwanamke. Hem, tuelezewe kwa upande wako Oprah unampenda vipi? Maana Oprah ana vitu vingi sana anavyovifanya and ni mwanamke ambaye ana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Hebu tuelezee.
Nadhani hapo basi wote tuna kinara ambayo tunampenda. Mimi pia Oprah amekuwa kinara wangu kwa muda mrefu. Tangu nakumbuka katika nilivyoandika essay yangu kupita lugha ya Kiingereza shuleni form 6, nilimwandikia yeye. Waliniambia talk about your idol, nadhani umuongelee kinara wako, nilimweka. Kwa ufupi Oprah naye ni mwandishi wa utamaduni. Ana mengi mimi ambayo yananipa hamasa. Sebuleni kwangu kuna gazeti lake akiwa na miaka 30 limekaa pale kama nembo ya mimi kuzidi kuwa na malengo, kwa sababu kama kwenye tasnia yangu ya uandishi na lengo ya kwamba blog yangu ya Mkeka siku moja iwe jarida. Na pia kama mwandishi. Kwa hiyo nashukuru ni kama wewe unavyoona, yani ametoka amechukua safu yake ya uandishi. Unajua na yeye alikuwa anapewa kazi za kwenda kuandika beat za kwenda kucover mwandishi wa kawaida, akajikuta kinamuuma sana. Yani anaenda anaambiwa lesi hapa leo kuna moto umewaka hapa, sijui kuna watoto wanaumwa. Anafika pale baada ya muda sasa anamaliza, wameshakata, anaanza na nyewe unafanyaje? Kinaanza kumuuma. Kwa hiyo akajikuta sasa yuko, ndo maana wakamwanzisha kwenye hizi talk show. Alianza kwenye talk show mpaka akaingia kwenye hiyo nadhani Chicago FM, sijui Chicago something, ndo akapewa fursa pale na mzungu mmoja mnene mnene, na yeye mwenyewe akasema unaniona mimi mnene unaniweka mbele ya TV, akasema na mimi mbona mnene. Lakini kuanzia hapo hajawahi kuangalia nyuma, na nadhani ukiangalia kweli biography yake ina hasa kwa Mwafrika, maana si wazungu kule pia, lakini ukiongelea Mwafrika kwa sababu pia ukiambiwa jinsi alilelewa na bibi yake, bibi yake alimwambia, bibi yake alikuwa ni msichana wa kazi kwa wazungu, lakini akamwambia mimi ninavyoona na kuombea upate mwajiri mzuri. Yaani hakuwa na matumaini makubwa kwa Oprah zaidi ya kwamba atapata kazi ya mwajiri mzuri ambaye hatamnyanyasa.
Okay, hapa tunaongelea sasa, kwa mfano Oprah ameweza kupitia changamoto nyingi sana sana sana. Tukirudi kwako, changamoto zipi ambazo umepitia mpaka ukasema Mungu wangu, kwa nini hivi vitu vinaenda hivi? Hebu tuelezee changamoto ambazo umepitia kwenye each side ambavyo unavifanya kwenye uandishi pamoja na music.
Kikubwa mimi changamoto yangu ni kueleweka kwenye jamii ambayo haiko tayari kukukubali. Na jamii mimi imeanzia familia, lakini pia watu naofanya nao kazi, mpaka hata marafiki. Hizo ndo changamoto zangu. Ukiangalia ile theme ya changamoto kweli ambazo zimenifanya saa nyingine ninalia au hata najikuta sitaki kutoka hapa kitandani.
Au hata na yani nakuwa na msongo wa mawazo katika, of course tunaangalia miaka yote 10, sisemi ni kila siku, lakini nikiangalia what's the common thread, yani kile kitu ambacho kinaunganisha kweli sehemu zote ambazo nimejiona napata changamoto kwenye kazi zangu zinahusika na jamii kutokubali umuhimu wa utamaduni na sanaa, na haswa zile sanaa ambazo zina mizizi ya historia zetu za Kiafrika, haswa kwa nchi ambazo kama hivi Tanzania imetoka kupokea, zimetoka kwenye maafa ya utumwa na ukoloni. Kwa hiyo hazitaki kuangalia nyuma, sio kwamba hazijui, ni zimeshapita huko. Kwa hiyo hatutaki kuangalia nyuma, tulete tu vitu vizuri vitamu, hatutaki. And please give me everything white or give me everything nice, just usinifanye niangalie nyuma. Kwa hiyo hapo naweza nikwambie kuna vitu vingi nimepitia. Kikubwa ni kwamba unaweza udhurike kimwili, lakini pia udhurike kiuchumi. Ndio hicho ambacho naweza kusema kwa ukubwa. Yani nimeshaweza kudhurika kimwili na nimeshadhurika sio mara moja wala mara mbili, yani ile kwamba a violence against my body. Lakini pia niseme pia kiuchumi, yani unaona pia mimi ningekuwa niko kwenye nchi fulani ningekuwa sina hela hii ambayo naiona hapa.
Okay, unaposema umedhurika kimwili kivipi?
Yani ile kwamba an assault has happened against my body based on the fact that I am sababu nimeenda Kiingereza, lakini ni ile kupigwa au kuumizwa au kwa mtu yoyote kuchukua mwili wako dhidi ya wewe kuruhusu, kwa sababu tu umekuwa msanii, umesema mimi ni msanii, au umesema mimi ni msanii, aidha kwa muonekano wako, aidha kwa mdomo ulichosema, umeelewa?
Nani alikuwa anakufanyia hivyo? Ni family ama ni mtu tu au boyfriend au nani? Hebu tueleze. Maana mtu hawezi kutoka tu huko from nowhere akasema umekuwa msanii
Akakuzuru tu.
au pia ni changamoto katika kazi, labda umefika sehemu watu hawajakubali nini, unapigwa, inakuwaje yani?
Hapo tu niseme kwamba wewe Sia ni mwandishi mzuri sana na mimi ni mzuri sana, yani kwa sababu hamna mtu aliyeweza kunibana nikasema hivi mbele ya watu, lakini mimi sina issue kwa sababu sio kwamba ni kitu niko peke yangu, kuna wenzangu wengi. Niseme tu wazi, sina uhitaji wa kuambia hadhira, oh, neni huyu alinionea, huyu alinionea, kwa sababu katika walionionea ndio hao pia walinibeba.
Kama mwanamke sasa, katika kazi zako za muziki and uandishi, ni changamoto zipi ambazo amini kwamba ni unawezaje kugawanya majukumu yako sasa katika hivyo vitu vyote viwili?
Kama mwanamke niseme tu nimeona kuna changamoto zaidi ambazo zinapatikana kwa sisi wanawake, haswa kama wanamuziki, kwa sababu ambazo yani zinawiana na matatizo yale tuliongelea mwanzoni ya ufeministi dunia nzima. Kwa sababu mimi nilifanya makala nilipokutana sasa nikakasirika, nikasema ngoja niongee na wenzangu, na kweli nilimhoji huyu dada Chi mwenyewe, dada Grace Matata, nikamhoji na Segito, nikaandika makala, nikawauliza wote, nikagundua wote tunapitia vitu viko vimefanana. Na pale pale ndo nikagundua kwamba dunia nzima inasema mziki tunaounywa leo uko yani una asilimia chini ya 50 for sure, au asilimia chini ya 40 umetengenezwa. Yani wanamziki duniani ambao wanatengeneza mziki wako chini ya asilimia 30 wanawake. Yani chini ya asilimia 30 tu labda ndo wanawake. It's a very small percent. Ni percent, asilimia ndogo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba na huko kama kwenye viwanda vingine vya dunia kama vya mziki, kiwanda cha mziki bado kinahitaji wanamziki wengi wa kike waingie mule, sio tu ambao wanaonekana mbele kama tunavyoona kina Rihanna, Beyonce nini, hata hapa nyumbani kina dada JD ambayo inamheshimu sana, lakini inamaanisha huku nyuma tukikosa wanawake wanazunguka, producer, managers, promoters, yani kunakuwa na shida. Manake pia mwanaume ana taswira yake, kwa nini atamuelewa mwanaume mwenzake kiurahisi zaidi? Huwezi kumlaumu, anamuelewa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo pale unapokosa watu wanawake wa kutosha, na haswa pia ukianzia nyumbani, unapewa ile dhulma, yani unadhulumiwa, yani wewe unaenda kufanya muziki, unaenda kujiachia huko, kwa hiyo unaenda kujiuza, yani unaonekana kama vile unaenda unafanya kazi fulani ya kupata kick tu. Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni changamoto, na sio changamoto tu ambayo ni sisi wa Tanzania tunapitia, hata kule nchi zilizoendelea. Nilisoma vitu kama mtu kama nani huyo Lizzo, yule msichana Lizzo mnene yule. Ya yule Lizzo naye alikuwa ni anapenda kupiga flute, Lakini alishauriwa huwezi kuweka ile flute mbele yako, utapendwa. Kwa hiyo ile flute amekuja kuitoa baadaye, lakini inamaanisha yeye ni mwanamuziki na chombo chake ni flute. Lakini wanaume wanapenda wamuone mwanamuziki kwanza, waone umbo lako. And so kuna changamoto hata mimi ukiwa packaging, of course kuna ile upendeze upendeze, na wewe ni mwanamke kupendeza, unapendeza zaidi kuliko mwanaume, lakini isiwe sasa ni tunauza hicho kwanza, especially kwenye muziki. Na mimi hiyo ndio imekuwa changamoto yangu kubwa, watu wakiniulizaga kwa nini hujatoka muda mrefu, naambia kwa sababu mi kwanza bado muziki unanichanganya. Sasa hivi tu ndo nilipofika nasema okay, kuna wimbo wangu unaitwa Sogea, ningependa watu wauangalie, na niko mbioni, nikipata hela hapa nikiweza kuzifikiza ambako nafanyaga kazi zangu za uandishi, nitaingia studio, na actually kuna tayari hela nimeweka pembeni, na kuna meneja wangu kule anafanyaga kazi naye Kenya, anaitwa Ian Gwagi, mdogo mdogo, natumaini mambo yatakuwa poa.
Na vipi ugawaji wako sasa wa majukumu ukiwa katika, wewe ni mwandishi na pia ni mwanamuziki, unagawaje sasa majukumu hayo wewe na familia yako pengine?
Hii itaeleweka tu nikikuongelesha kwa Kiingereza. Girl, you don't. You don't have time. You don't get time management. Ambayo changamoto kubwa najua mtu atakuja kunihariri mimi ni kwamba my use of time has been horrible. Yeah, I know. It's just nashukuru ni wakati na ujana. Nisingependa kuendelea hivyo. Kwa hiyo lazima nizidi kuweza kuattract, hata hii fursa napata ni kuzidi kuattract watu wa kuweza kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo swala la kuweza kutumia muda vizuri, kusema kweli, kama changamoto nilizokuambia hapa, ndio swala ambalo unapoteza. Huwezi kutumia time vizuri. Unakuja leo unamuomba huyu, umeweza kuweka, umesave kiasi fulani, unasema tutafanya kazi fulani. Huyu hafiki on time, unapoteza hela, unakuja kuichuma hiyo hela tena lini?
Kwa hiyo unakuwa unatoa huku hela unapeleka huku hela.
Unapeleka huku hela, siku moja inapea, siku moja haipei, unajifunza. Sasa katika ile mchakato lazima unapoteza muda. Kwa hiyo muda uutumii tena. Hicho ndio nikwambia wazi, hata I wish I could make it rosy. You do not use your time wisely.